Halo. Halo. Hello. Shoga yangu nikwambie kitu. Mume wako ndio anaoa. Eh. Na hapa nilipo nipo kwenye shughuli. Eh. Halo. Halo. Oh, Mungu wangu. Nakasema nini mimi jamani? Mimi nikosa kitu gani? Mpaka unamuoa mke.
Naona leo Jasmine umependeza kinoma. Unaleta mipango gani sasa Jasmine, eh? Nakusifia mke wangu.
Unakuja kufuata nini kwangu?
Si nimekufuata wewe bibi wangu.
Wewe si umeoa? Na mimi natafuta bwana nioe.
Subiri nikwambie kitu Edemu. Mimi mwenzako najuaga kupenda tu kuacha sijui. Na kwa taarifa yako nakwambia kitu kimoja, mimi na wewe mpaka mtu mmoja futi 6 alizini. Na nakwambia hivi, ole wako, ole wako. Ikukute na boya yoyote umesimama naye. Na ng'oa meno yote ya mbele hayo. Kenge wewe.
Kama hizo la.
Unajua nini wanangu? Jasmine ananichanganya kichwa kinoma. Ananichanganya kinoma. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Na alafu tena sijui ni mpumbavu gani aliyomwambia habari hizi kama mimi nimeoa. Sasa nataka kusema vipi ujue wanangu? Usanye wanangu, au sio? Oya. Nataka nyie sasa kuanzia leo popote atapokanyaga Jasmine, au sio? Nataka mwe mnamfuatilia alafu mnanigia ripoti. Mmenielewa wanangu? Nadhani mmenisoma wanangu.
Sikiliza brother Diwa, wewe ni mwanangu ujue, alafu msaada mkubwa unatoa hapa kijiweni. Unakumbuka juzi kwenye sherehe yako, tunatoka kwenye sherehe nampigia mtu simu ambaye kashikangu. Wakati narudi nakutana na yule demu ambaye rafiki yake Jasmine akiwa anaongea kwenye simu. Sasa yule ndo snitch. Yaani yule ndo snitch.
Kwa hiyo nataka kuniambia kumbe rafiki yake ndo kafanya mpango huo?
Ndio huyo huyo.
Sasa sikiliza Shabaksi. Umesikia? Mimi nataka huyo mwanamke huyo aingie mkononi mwetu. Sawa? Yaani huyo mwanamke atafutwe, mkamate, mlete hapa. Alafu na nyie madogo, mmesikia? Msisahau kabisa yani kumfuatilia Jasi. Na ukimuona na mtu yoyote alosimama na kidume chochote, na kuja kuniambia. Sawa nangu.
Shoga yangu wewe mbaya.
Shoga yangu nini tena shoga yangu?
Shoga yangu umeamua kumpiga Jasmine.
Kawaida jamani, si unajua sisi watu wa mjini.
Kwa umeamua mume kumchukua Kweli hapa mjini yake yangu.
kabisa. Umeona eh?
Wewe uko wapi shoga yangu? Mbona huonekani?
Mimi nipo tu na business zangu hapa hapa na pale. Wewe unashughulika na nini?
Nipo shoga yangu, si unajua misha mjini hapo.
Ah. Sawa, na mimi nipo na business zangu.
Haya shoga yangu.
Haya poa basi baadaye.
Haya poa shoga yangu.
Nisamehe, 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 nisamehe. Nisameheni, niacheni niende. Nisameheni, nisameheni, niacheni niende. Nisameheni, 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 niacheni niende. Niacheni niende, nisameheni.
Tulia wewe. Sasa unabembea, kwa mpole basi.
Nisameheni. Nisameheni, nisamehe, sirudii tena.
Sikiliza. Hakuna swala mapenzi kabisa.
Nisameheni. Nisameheni, niacheni niende. Nisameheni, nisameheni, sirudii tena. Nisameheni.
Wewe ndio ukipeleka maneno si ndio? Wewe ndio kishakunako si ndio? Wewe kishakunako si ndio? Sasa tulia sasa ni dawa yake.
Hello Jasmine. Okay, sawa nisikilize sasa. Ninavyokuambia rafiki yako Stella ameshabakwa.
Amebakwa? Mungu wangu jamani. Sehemu gani alipo?
Uko pole pole la juu kujitahidi yani. Sawa sawa.
Oh jamani rafiki yangu. Oh jamani. Oh jamani. Oh, Mungu wangu.
Mnajua wanangu nini ujue wanangu? Ujue mimi yule demu nimempenda. Alafu anakuja kunichanganya wanangu. Sio siri ananiumiza kichwa wanangu.
Sikiliza brother Diwa. Nikwambie. Yule si ni shemeji yetu. Alafu ndiye mama. Kokota anapotinga yetu bwana. Hawezi kukuzingua, sawa?
Na kingine bro, yaani demu kashakuelewa. Shansoma. Na demu kashabani kishakumaini. Shansoma. Na ndio maana kokote unapokwenda sina timba.
Jaza.
Ipo mwanamume una akili timamu kweli wewe? Yaani muona kwamba haifai kwa kwenda kumchukua rafiki yangu umembaka, si ndio maana yake? Rafiki yangu mimi hana raha mtaani, maana yake nini? Kila anapopita rafiki yangu mimi anazomewa. Hata kuanzia leo hii ninapokuambia mimi tena sikuhitaji. Sikutaki kabisa. Umeelewa vizuri?
Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Mama.
Chukulia poa. Nitakufanya kitu kibaya. Haya, piga bunda. Piga.
Bwana eh. Unajua demu kaita za kinyonge sana mshikaji wangu. Tufanye vipi sasa brother Dio? Maana demu anaita za kinyonge sana ujue.
Sema pole sana bro, ujue pole sana. Sema ujue nini? Uwapa demu mimi nakwambia na dharau. Inawezekana aje kunya maskani zingue maskani kila sisi tunachukulia poa tu zinakaa kama dharau da.
Sema nini bro Diwa? Nisikilize. Dem kaingia choo cha kike. Dem kaingia choo cha kike. Unanisikiza vizuri bro?
Sikilizeni niwaambieni wanangu. Mmenisoma?
Ndio.
Yule mpaka dem mpaka sasa hivi ujue mwanangu kazingua. Umeona kama kazingua wanangu, sasa sikilizeni. Akisimama na boya yoyote tu wanangu anaharibiwa. Yaani kila mkimuona na boya yoyote tu muharibie.
Babu sisi haina neno.
Hasitaki kunichanganya akili mimi yule demu.
Pole sana.
Sema nini baba Biti? Mwanangu unazingua. Unaelewa? Unazingua mwanangu, tangu mwanangu upate mtoto mwanangu kile kichanga changa mwanangu mimi sikuoni maskani.
Hamna fresh jamii sometime na nakosongaga front kukata toto dogo na kunya kunya mimi na mizingo mimi na shida zangu juu kwa mwanangu. Mwanangu Diwa shanaolewa. Ndio maana mimi sasa hivi maskani ziko za watoto masnichi snitch mimi sitaki kabisa mwanzo na masnichi.
Sema nini mwanangu sikia?
Yes, 20 Imo.
Basi nyamaza.
Yes.
Januari, Novemba.
Nyamaza.
Januari.
Hai. Chama. Vipi wazee? Right. Naweza kaa hapo. Kuna upepo.
Nikusaidia nini?
Yaani mimi nilichokuwa nakitaka unajua. Sasa hivi maisha magumu sana. Kiasi kwamba unajua vijana yani ndio unajikuta unashindwa kuishi vipi katika maisha. Jaribu kwenda hata kule kwa Wahindi kufanya fanya kazi, lakini unajikuta kwa siku unapewa shilingi 1500, 1500 ile upande gari labda kutoka Tegeta, haya mimi ndo nakaa huku uwanja wa ndege. Tegeta kweli mpaka Mwenge 500, Ubungo tena 500, mpaka ufike huku unabaki bana shilingi 200, utamtemwela hamna.
Sasa wewe unachohitaji nikupe nauli au inakuwaje?
Sio nauli, sio nisaidie nauli. Yaani mimi hapa nilichokuwa nahitaji kama washikaji au sio bwana, tupo wote mtaani, wote tuna nguvu zetu au sio? Mimi niwe tu kati yenu nyinyi mmoja wapo, yani kwangu kwenu, niwe mmoja wapo. Kazi, yani nataka kazi.
Kazi gani unataka wewe? Sema basi.
Si kazi ya kukaba hiyo.
Wewe sikiliza, sikiliza. Usione sisi kazi ya kukaba tunapenda sana kukuforce, hapana. Yote sababu ya maisha. Tunakaba, tunapola, tunabaka, yote sababu ya maisha.
Maisha
Sasa usije ukatukejeli ukasema tu si mtoto mzuri kama wewe.
Hii saa ya mama, hii saa ya mama.
Tulia basi kwanza.
Sasa hii si saa ya mama lakini.
Hebu tulia kwanza sana na nini.
Au chukua tu fresh kiwana kisela nini yani.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Watu tushauza magenge huko, tumeshakamata sana na wagambo. Tumechoka. Ndio tunalia na wananchi kama nyinyi. Tambaa. Ondoka.
Hiyo nitambaya.
Tambaa basi. Ah, toka. Oya oya. Mtoto wa mama kula kulala unafanya. Unaweza kukaza kukaba wewe. Sura nzuri.
Pole rafiki yangu matukio kupita.
Shapoa rafiki yangu.
Nauma
Inaniuma, yaani inaniuma, nimedhalilika rafiki yangu.
Sijali, yani ndio hivyo tufanyaje, una jinsi. Alafu isitoshe, hivyo polisi ilitoa taarifa.
Shoga yangu, yaani ya mambo ya polisi hata kabisa, tuachane nayo kabisa.
Kwa nini?
Shoga yangu nitazidi kudhalilika. Yaani polisi watajua kuwa mimi nimebakwa.
Huo mtihani kweli.
Shoga yangu mimi naona bora niondoke tu. Yaani hapana, subiri nipone vizuri tu naondoka. Shoga yangu mimi siwezi kukaa.
Yaani uondoke mimi uniache peke yangu. Yaani hapa mguu wako mguu wangu, tuondoka wote pamoja, sawa?
Uende wapi shoga yangu?
Nakufuata wewe.
Shoga yangu mimi nimefanywa hivi kwa sababu yako wewe. Tena mimi uondoke na mimi, unataka yule mume wako mimi anifanyeje?
Hapana, usiseme hivyo. Tuondoka wote. Hali ishakuwa mbaya sasa hivi. Ah, bwana, sio rahisi lakini mimi siwezi kubaki peke yangu.
Mimi nasubiri tu nipone niondoke. Yule mume wako mimi atanipata hadi kijijini. Mama, mimi nimefanya hivyo tu mume wako kawatuma hao ni waje kunifanyia vile kweli.
Lakini usijali rafiki yangu. Usijali, nyamaza, usilie. Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Yote yataisha, usijali.
Naumia, mimi naumia.
Pole na kazi. Ila na mara nyingi sana kila nikipita huwa napenda. Kwa hiyo nachukia nakupenda sana.
Kwa muonekano wako na jinsi ulivyo, ni imani kwamba pia
Sawa, ila nitakusaidia.
kinachoshindikana kabisa.
Hapana, sio kwa haraka haraka hivi.
Jamani, kwani mtu anapenda kwa
Kwa baadaye kabisa, ila kwa mwanzo natamani. Ndio.
kweli, kinachotakiwa uwe karibu sana. Utajua na kweli nakupenda, lakini kweli
Ni kwa haraka hivi. Wanaume sasa hivi mimi wanaishi ni.
amini kweli.
Sawa, basi tutanipa muda.
Yesu
Sawa.
umependeza.
Asante, bye.
Sasa hivi jamani, nikakutangulia.
Ndio mpaka saa hizi.
Sasa nimepitiwa leo.
Kasema saa 5 hivyo kama saa hizi kuna nini? Na simu hupatikani.
Ndugu yangu niseme tu kwa leo, maana sio kawaida yangu, sasa lazima niwahi, unajua tena.
Hapo kuna yule anayekudai alikuja nikamwambia katoka.
Baadaye sio utarudi tena.
Hata huyo.
Hatari.
Anakuja
Kudaiwa si kawaida, si unajua tena.
sema na sheria kaongeaje?
Hatari. Bella, mimi nakuja tu niwahi mapema.
Yaani wewe kuchelewa wewe, kuwahi uwahi wewe.
Hamna, unajua leo ilikuwa na za kutoka.
Haya. Peleka zaidi lakini basi fanya kesho wahi mapema.
Jamani, sawa, usijali. Kweli.
Wewe haya.
Unajua tatizo lilokupata ni kubwa sana, sio dogo. Lakini alikufanya wewe muda wote basi ukawa mtu tu wa kuhuzunika huzunika, hata tabasamu lako lile la mara kwanza tuliona. Na sio kwamba wewe eti ndo mtu wa kwanza kubakwa. Kubakwa umebakwa wale masela. Kuna panzi washabakwa sana. Kuna kumbikumbi washabakwa sana sana. Kuna wadudu fulani walikuwa wanaitwaga nyenze wale, mimi mwenyewe nimewabaka. Na ukishambaka nyenze sio kama eti atalalamika, ndo kwanza anaendelea fly, utamsikia tu fresh.
Nzuri kitu cha kubaka na kitu rahisi.
Ndio ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini sisi tumejaribu kuhangaika kote. Tumejaribu kwenda serikali za mitaa na baada ya kufikisha hili tatizo kwamba wajaribu kufuatilia basi hili swala lako, inaonekana wale pia viongozi wanaogopa wao wenyewe kama wao. Wala polisi jamii kama wawili watatu nishajaribu kuzungumza nao, wanaogopa na hawa mabwana hao wamekuwa sasa nuksi katika mtaa. Unaweza wakawataja wakashangaa wametokea wale. Wakawa wataji wale.
Kumbe na wewe unaogopa.
Nami siogopi, tunaheshimiana tu mjini. Kwa ushauri wangu mimi ambao nilikuwa nakushauri siku. Kwa nini wewe usimove kaenda sehemu labda ukasafiri, ukikaa huko kidogo mawazo yatapungua, kwa sababu ukiwa hapa hapa unapozidi kuwaona unakumbuka tukio kama yule rasta yule. Yes, ana asili ya punda nasikia.
Mwenyewe nataka hivyo hivyo kusafiri, ila sema nauli sina.
Pole sana. Nauli bei gani?
20,000.
20,000?
Ndiyo.
Kumbe kukaa kote huko sisi tunazunguka tunahangaika mpaka migimbi inakuwa mikubwa kama mikoko ya rangi, shilingi 20,000 tu wewe kupata 20,000 unaondoka.
Ndiyo, nataka 20,000. Sijapata.
Sio ungetuambia sasa.
Nikwambie mtu mwenyewe wewe. Unaenda kuanzia wapi?
Okay, no sweat. Mimi nitatoa shilingi 10,000 na ndugu yangu. Sionekane jambo nimelifanya mimi peke yangu, tufanye wote. Na hivi vitu ni vya kushirikiana. Kama wale walishirikiana na sisi tushirikiane kwa hili. Tunashirikiana na sisi kuchangia shilingi 20,000, 10,000 kwa 10,000. Sawa?
Haya, nitatoa.
Huyu atatoa kweli?
Anatoa huyo.
Nitakutumia usoni. Nitakutumia kwenye akaunti yako.
Anakutumia.
Atatoa kweli?
Anatuma kwenye akaunti yako yeye.
Sasa unaleta saa ngapi?
Mimi jioni nakuletea jioni.
Unaleta mwenyewe?
Mimi naleta mwenyewe.
Yes. Vipi ndugu yangu?
Unajua kwanza samahani. Unajua wewe ni mdogo wangu wa mwisho. Alafu wewe ustahili kuwa na mimi. Yaani hata uoni kama mimi yani naweza kuwa na mtu kama wewe. Wewe si mdogo wangu wa mwisho. Alafu isitoshe, nakuonea sana huruma. Sitaki kuingia katika matatizo.
Yasmin, ungekuwa unanionea huruma basi ungenikubalia. Alafu kuhusu matatizo ni kitu cha kawaida tu. Matatizo mengi yako wewe. Yaani mimi kupata matatizo kwako wewe sio tatizo kwangu.
Wewe ni mdogo wangu wa mwisho, naomba unielewe. Kwani unataka kunielewa?
Blaza, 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 sio kupenda blaza, blaza.
Unajifanya penda penda.
Blaza, sio penda penda blaza, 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 unajua,
Lete tu.
blaza, blaza, sema.
Ndio.
Sikiza blaza, wewe dada tu alikuwa anapita tu. Blaza, unajua.
Unajifanya penda penda.
Niseme amna, nikamsalimia tu dada. Utani
Unajifanya penda penda.
Kila siku maji.
Shogangu usinijazie tena. Vidoo wote wewe mtaweza.
Mvivu wewe.
Mwenzangu. Usinione huu mwili basi ndio nibebe midoo mikubwa mijaa, ni maji niijaze. Kichumvi. Shoga yangu.
Niambie.
Mtaani kwetu ameingia nuksi.
Ndio ajabu.
Balaa. Yaani kuna msichana huyo mzuri yeye, anayejua kutongozwa yeye, na huyo huyo anajifanya yeye ndio mke mwema, akitongozwa basi wale wavulana wanapigwa jamani. Wanapigwa mpaka mimi nashangaa. Hivi kitu gani huyu binti bwana anataka kutuumizia vijana hapa mtaani na waume wa watu?
Mkongo wa kiungu. Akiingia kwa mlango. Anayo.
Utamweza wewe?
Ana nini? Ana nini?
Utamweza shoga yangu?
Ana nini?
Yaani huyo anajifanya yeye bubu, ukiongea ajibu. Jeuri. Hey. Jeuri, yani ukiongea na kuangalia tu. Ana
Kama jeuri ni kiburi. Ngoma draw.
usije ukapigwa afu kanitafuta.
Siku mmangu kafika katika kikaragosi ko. Hey, patachimbika bila jembe.
Shoga yangu. Kaibandika basi jicho akilinyanyua hivi.
Kama jini kabula.
Hey. Sijui umejua. Yaani jeuri we binti. Sasa nikwambie, kuna shoga yake huyo, shoga yake kabakwa siku hiyo ndio anamkuta, sio yuko hospitali, sio yuko wapi. Maana anavyokuangalia shoga yangu, yeye anaonekana lile jicho la jeuri.
Ndio kwambie. Usiogope mmoja hata mara hii mara moja. Jicho hii alimzuia mtu kwa mambo yake.
Shoga yangu jicho, mimi naondoka.
Basi wewe zetu ndio kiuze.
Shoga. Maana anakuangalia tu, anakuangalia, yani sielewi ana maana gani.
Mimi simogopi mtu bwana.
Shoga nipishe. Nipishe shoga yangu niondoke.
Wewe mimi ndio unaniacha.
Wewe si umejia bounce.
Haya.
Umesema bounce pambana naye.
Kwa hiyo hayo uliyofanya ndio umeona vizuri. Hayo unayofanya kila mwanamke, kila binti wa mtaa huu wote lazima utembee naye unajisikia vizuri. Huoni kama ni aibu unaileta nyumbani? Eh? Hebu angalia vijana wenzio ni wastaarabu na familia zao. Wewe kila siku leo mtaa wa pili, kesho katembeshwa na binti fulani, sijui kesho umepita hivi. Wewe uogopi hata uogopi kabisa, huoni haya?
Mimi si mwanaume lakini.
Eh?
Mimi si mwanaume.
Ah, kwa hiyo unaniambia mimi kwa hiyo ni mwanaume. Kwa hiyo kama ni mwanaume ehe. Mimi dada yako unaniambia kwa hiyo ni mwanaume. Kwa mimi nikufanyaje? Mimi mwanamke wako? Eh?
Hapana.
Kwa hiyo ili nikujua kama wewe ndio kidume sasa unaweza kufanya unachofanya. Eh?
Basi yaishe. Yaishe nimekuelewa.
Yaani huone cha aibu, yaani mtaa mzima kila mwanamke. Wewe waje wakuua huko, mimi ndo nije nianze kufua pojo au kuvunja hiyo guu, nianze kufua matambara mtu mzima hapo. Nakwambia sipendi na sitaki tena hiyo sikie hiyo tabia.
Basi dada, sasa ameisha, tufanye ameisha. Yaani mtaani kote wasikie kama mimi nasema leo.
Eh, na ndio wasikie.
Basi tu fanya ameisha.
Wewe hata maji kunisaidia hapa huwezi. Kazi wewe pakikuta kiguna njia, umerudi usiku. Hata uliwezi kunisaidia wewe mtu gani, mtoto gani wewe? Usosikia. Anaongea leo ni mara ya mwisho, naomba usije nikasikia tena tabia zako mtaani. Na usifikiri kila unachokifanya mimi nakisikia. Unanielewa?
Sawa dada Aisha. Nimekuelewa tu, haina shida.
Naondoka kanijazie maji huko. So umenielewa, afu umekaa hapo na unashika wewe kazi kuchati tu.
Karibu sana shoga yangu.
Asante mama.
Safi za nyumbani.
Safi mama.
Safi, unaendeleaje sasa hivi?
Shoga yangu. Mwanamke yule balaa shoga yangu.
Tayari?
Shoga yangu, ujio huu mguu unauona na ili begi unauona. Ndio, kuja kukuaga. Ndio kijijini.
Nimekuwa tena shoga yangu.
Shoga yangu, hii aibu ya hapa mtaani. Kila nakopita, yani hadi watoto. Kabakwa kabakwa shoga yangu. Aibu hii inakuwaje?
Inauma sana.
Inaniuma, unajua inaniuma. Hivyo nimepita unakuja hapa kwako nimepita uchochoroni. Mpaka nafika.
Jamani. Yaani kama nawe unaondoka na mimi nafuata nyuma mguu wangu.
Wapi?
Siwezi kukaa mimi hapa, maana ishakuwa ni tabu, sina hata raha ya kuishi hapa mtaani.
Shoga yangu.
Mwanamke kupita hivi akikutana na mtu ni bako, ni mkongoto kwenda mbele. Sasa maisha mpaka lini hebu niambie.
Yule bwana sio hata ulipata wapi.
Kuhangaika ndugu yangu haya, unajua umepata mtu kumbe wewe umepatikana.
Shoga yangu pale mpatikana.
Ndugu, sina hata amani. I see, kwa kweli.
Mwanaume haeleweki. Mimi sikutegemea ni kitu kama itawahi kunitokea maishani mwangu.
Samehe tu shoga yangu kwa yote yani.
Nishakusamehe shoga yangu, na ndio maana unaona mguu unakuja hapa kwako. Nimekusamehe.
Haina shida shoga yangu.
Shoga yangu. Ngoja niende. Tutawasiliana.
Haya, wewe tangulia, mimi nafuata nyuma. Maana hata pakaliki tena. Hali ishakuwa balaa.
Hey, shoga yangu. Shoga yangu, tutawasiliana.
Haya bwana, karibu sana.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Haya.
Baby, mbona hizi nywele zitengenezi na kuwa hivi?
Hizi nywele unajua nini? Mambo ujue hajakaa vizuri. Kwa hiyo natafuta hapa mwenyewe, natafuta hela nipate nichukue mafuta nizitengeneze niziroli. Kwa hiyo hapa nakusikilizia sikilizia ndio niziweke fresh.
Vipi kuhusu Jasmine? Unaendelea naye au vipi?
Ah, unataka kujua kuhusu Jasmine.
Nataka kujua kwa sababu mimi mkeo lazima nifahamu mambo yako.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja ambacho kilichokuwa katika ndani ya moyo wangu. Unajua mimi sijakupendaga hata kidogo. Na wewe kukupenda wewe tu kutokana na kulazimishwa na wazazi wangu ndo kuwa na mimi, lakini mimi wewe mapenzi na wewe mimi sina. Na hii nakwambia ukweli, yanitoka moyoni mwangu. Mimi nimempenda Jasmine.
Kwani mimi mbaya?
Hata kama ukiwa uzuri wako wewe, usitaki kung'ang'ania vitu, kung'ang'aniza vitu. Umeelewa? Mimi nishakwambia mimi nimemfull love Jasmine, so wewe.
Kasoro yangu nini? Hebu niambie kasoro yangu nini hapa ni nini?
Sasa kama unataka kujua kasoro, wewe endelea hivyo hivyo. Lakini mimi nimekwambia mimi nimemfull love Jasmine, so wewe. Wewe mimi ningekuwa nimechaguliwa na wazazi wangu.
Au nikatembee na Wema. Au nitembee na Sepetu Wema. Nitapata kiki kweli? Embo. Au nitembee na Sepetu Wema. Nisipate kiki. Akijua si hatari. Mwisho mekanikubali. Sipate kiki. Uko nifikiri nyingine. Nisamee. Nisamee. Mimi Diamond, nisamee. Alikiba we, nataka kufanya kulabu na wewe kumoja. Nisamee. Nisamee. Ni tulia vile. Au aha, hapa hii. Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nayo milele kiama. Asu, maumbile yako yananipendeza, uwe milele kiama. We kijana, njoo njoo. Ulumoni mara moja. Namaanisha njoo mara moja. Kaa chini.
Niambie.
Ndugu yangu, kwanza subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Hivi hapa mtaani unaponaje jinsi kulivyoharibika haribika?
Mimi nakuona safi tu, nyumba zimekaa vizuri, hakuna bomoa bomoa tena, mheshimiwa shailisha. Ni sasa balaa.
Mimi nazungumzia wa vijana kama huyu bwana Diwa, huyu Diwa huyu. Diwa bwana. Anavuta sana bangi hapa mtaani, mkabaji yule, mwizi yule.
Hiyo mbona kijana mzuri, handsome.
Mtamu kama mimi hapa sivuti bangi, mtamboi.
Jamani, twende na ukweli wewe unaona.
Unione jinsi nilivyo nilivyopendeza. Wewe vipi?
Wewe unamuonaje?
Mvuta bangi yule muuni, eh? Nani eleweki bwana Diwa?
Haeleweki vipi yani? Moja ikai, mbili haikai.
Kuna Diwa, kuna yule mwingine yule Shabax. Wote wanaonekana wale wavutavuta bangi wauni hapa mtaani. Wanakaba kaba ovyo, wanaua kwa sababu kisa mwanamke, mtu kachukua kisa mwanamke eti mtu anafanya anataka kumua mwenzie ndio nini? Wanawake wote wamejaa kibao.
Wewe ulikuwa unataka labda watu wafanyeje? Labda wewe kama wewe tuwafanyeje?
Mimi nataka hii swali hili mtaani kwetu hapa liishe. Hao cha msingi sisi kwenda polisi tukaenda kuwakamata basi.
Kimbulu, huo umbea. Wewe mwanaume mwenzangu, huo umbea.
Mwanaume wako unatembea na mke wangu. Kumbe
Mimi nakwambia wewe mbea. Mtu mzima unawaza umbea. Misharubu yote imekutoka, mindevu hiha. Kubwa jinga. Umbea wewe utakusaidia nini? Wale vijana ndio nguvu kazi ya taifa, wanafanya ile, wanakaba hapa kazi tu.
Kwa mimi ninachozungumza hapa umbea.
Huo umbea kubwa zima. Mtu akijua na kama akikuona atakajua mtu kumbe jibwa.
Kumbe wale wale. Kwa malizika kabisa hili swala hapa mtaani, si ndio?
Nimelizika kwa sababu hawajawahi kunikaba, hawajawahi kunichukulia changu. Mimi na wale hivi na hivi.
Kumbe wewe mmoja wao. Kumbe mimi hapa naongea na panyarodi eh.
Sio panyarodi.
Sasa hapa kazi ndo ile.
Sawa.
Kazi ndo kukaba mali ya mtu.
Wewe ungekuwa mnyonge angekukaba, angekuwa mnyonge angekukaba. Acha, fanya kazi zako, punguza umbea we baba mzima.
Bwana.
Mzazi, watoto wanakutegemea. Muangalie, mtu mzima unawaza umbea, baada ya kuwaza maendeleo unawaza umbea. Piga kofi. Mshenzi wewe.
Nitakupiga ile fao. Mpumbavu wewe. Ile siku ambapo atapokuja kuuliwa hapa mwanamke wako au demu wako au babako mzazi, hakuna kuja kunifuata mimi. Sawa?
Mimi nakwambia hivi, hata nikifiwa wewe msibani mimi nakuongezea chakula ili ujue mimi sina machungu na wale jamaa. Waache wafanye mambo yao Kimbulu.
Haya bwana.
Acha umbea.
Sasa angalia swali yako mbona labda umepata haja ya ghafla inakuwaje kuwaje? Hicho kichupa.
Hisi mwenda kisasa si mwendo kisasa hii.
Mbona kuja unapata nini?
Hisi mwendo kisasa.
Mambo ya kisasa ndo.
Hisi mwendo wa Diamond for real.
Cheki unavojishaua.
Mwendo wa Diamond for real jamani.
Cheki unavojishaua, angalie.
Wewe mtu mzima umekalia umbea, hii mwendo wa kisasa, mwendo wa Diamond for real.
Sio mwendo wa kisasa. Hii
Na nakwambia hivi, wewe utavalishwa dera tena mita 18 sanda.
hapo huko usije sasa, unakuja huku nini?
Hii si mwendo wa kisasa.
Sio mwendo wa kisasa.
Si mwendo wa kisasa huu. Huu si mwendo wa kisasa. Diamond. Kupigiwa na wasanii wakubwa.
Mashoga zako tena wanakupigia simu hao.
Kupigiwa na wasanii wakubwa wewe. Hii si mwendo wa kisasa. Hii si mwendo wa kisasa.
Na kweli mwendo wa kisasa.
Sasa wewe hii mikepu hii kepu gani?
Hicho kishuzi kile.
Nakwambia hivi, utasutwa na kwenye kitchen party mimi nakuja na kwa kama DJ. Kimbulu anaolewa, mimi ndio wa kwanza kurudisha pesa.
Asante baba, mimi naolewa. Uoni lana nakula bure huko.
Utingishiki ukimwona kama gogo.
Bwana ninaona kwa inahangaika inakuletea maisha sasa hivi magumu.
Utaniweza mimi? Utaniweza mimi? Mimi mwanaume nikiangalia nina nyota ya punda.
Mimi nakuweza. Wewe unasemaje kaka? Unaniambia nini? Mama, mama wewe.
Fanya vitu vibaya.
Hebu toka zako bwana huko.
Utajua mbaba mzima utakuwa na mapacha wawili.
Mama huku.
Kimbulu utakufanya vitu vibaya, taraumiana.
Wewe ukanifanya kitu chochote wewe.
Haki ya Mungu. Wewe kufanya kitu chochote.
Utanifanya nini? Unaweza ukanifanya nini wewe?
Kufanya kitu chochote.
Unaweza ukanifanya?
Kufanya kitu chochote. Kimbulu kufanya kitu chochote.
Shauri yako. Huwezi.
Nitakufanya Kimbulu.
Nitakuja kufanywa nini? Nitafanywa nini? Mimi naweza nikafanywa chochote, mimi sifanywi.
Mimi Kimbulu nikufanye.
Mimi huwezi ukaniroga wewe.
Kimbulu nikufanye.
Unajua unataka kuniroga.
Mimi sikurogi, nataka nikufanye hicho kitu. Ndio kujua kweli mimi sikopa wajita.
Haya, tutakamatana. Yesu avuta bangi unataka kunifanya hapa, unataka kunikaba.
Sivuti bangi, navuta gari kwa taarifa yako.
Wewe unataka kunikaba, huwezi kunikaba.
Mimi sikukabi, sikukabi.
Unaniambia nini mpaka sasa hivi?
Kimbulu nitakufanya vitu vibaya.
Mama.
Hey, nikikupa wachache wawili tena mapacha twins, Tom na Jerry, mshenzi. I love you, chemistry, fizikia, Indonesia. Mbwa we mkubwa, Indonesia. Cameraman.
Ujue nakupenda, sina mwingine zaidi yako wewe. Kwanza muda wote nikikaa na kuwaza wewe tu, simwazi mtu mwingine mimi. Kama ulivyo kwa vizuri wewe. Naomba basi nikubusu kidogo. Nimeshtua.
Unajua kaka, nimetoka huko nasikia kama unazungumza mwenyewe.
Hapana. Sasa hizi kwanza.
Salama.
Unajua sisi wasanii ambao tunapenda mziki sisi, wasanii wa mziki, wa sauti zetu huwa tunazitafuta katika ukuta. Ndo kawaida yetu.
Yeye kuona umeona.
Hamna kweli, niko naimba hapa. Tena gospel. Nyimbo za gospel unazijua?
Sawa basi. Umeanza lini kuimba wewe?
Mimi? Nyimbo za gospel. Tunaita gospel, si gospel zile.
Mimi ndo nimekusikia leo.
Nazipenda hatari.
Wewe basi mimi nikuache ni zangu ndani nimechoka, alafu tena nitakuja.
Sawa dada, haina shida. Bora upike pike.
Ukaka vipi, mbona unifuatilia namna hiyo?
Dada mambo? Samahani dada, unaitwa nani?
Jasmine.
Unaitwa Jasmine? Ni jina lako zuri kweli yani. Samahani dada yangu, mimi niko nimekaa pale na chati chati na nini, si unajua tena mambo ya Instagram, Facebook. Ila dada yangu nilivyokuona moyo wangu umefanya pa. Mimi nimetokea kukupenda dada yangu. Mimi naomba nikubalie tu.
Ishia kwa kusamani. Nitakutia mtu sasa hivi, umenielewa?
Jasmine, mimi hata ukiniita Shau haina shida. Dada, Jasmine. Jasi.
Wamenibia blaza. Wamenibia simu yangu blaza.
Simu yako hii hapa nimekuletea.
Asante sana blaza. Shukrani bwana.
Ni kawaida tu hiyo, unajua?
Ndio.
Uko fresh yani.
Niko fresh blaza.
Basi karibu hata soda ndugu zangu.
Hapana, soda. Da, asante bwana. Sisi unajua kawaida yetu kusaidia watu. Unajua?
Basi haina shida.
Watu ambao wanyonge kama nyinyi sisi.
Haina shida, Mungu akujalie.
Kwa hiyo sina wasiwasi.
Asante. Shukrani.
Uko fresh hivi?
Asante bwana.
Vipi babu, mbona hivyo?
Sio kama nakudesha basi naangalia nilipochafua kwanza hivi mtaani nachafurika sikia maji bado imekaa masela hapa hapa siku zote yani.
Sio unakuja kiboya boya unatutisha mshikaji wangu.
Sio kama nakwambia mimi nipiga hapo kati nyumba ikakaa tu ya sala sala.
Nyanyuka kwanza hapo.
Sio kama nipige bali yangu mgao.
Ndio. Kausha bro, kausha.
Unakuja kiboya boya rafiki yangu hapo. Wewe kabu nini wewe?
Kausha bro, kausha, tuliza mzuka. Oya mananga.
Zinguliwaje na mtu mmoja rafiki yangu, mbona unakuwa boya wewe eh?
Sasa ningefanyaje brother kanizidikete yani?
Nani alokuzingua?
Hivi.
Kuzindikete vipi?
Sema na umezidi undezi, unapigwaje kizembe mwanangu kijinga, unapigwaje?
Huo mchakaji wenyewe uko wapi?
Mshikaji mmoja hapo kule totoro fulani mweupe mweupe hivi.
Kiroga kamale wewe, pindi wewe. Sasa sikilizeni maniga. Huyo boya aliyomzingua huyu mwamba au sio? Kila sehemu ataonekanika, atafutwe kila kona. Na wewe kingine sio unakuwa mzembe namna hiyo. Wewe anakuzingua mtu mmoja, mtu mmoja anakuzingua vipi wewe?
Unapigwaje kijinga jinga na masnichi kitana afu mtoto mwenyewe amesema shamba shamba nini kitanga mwanangu, sema maskani na zingati. Aibu je mwanangu.
Jasmine. Njoo mama. Jasmine, mambo vipi?
Safi vipi?
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Shughuli zinaendaje? Ah, basi mimi nimekaa hapa rafiki yangu nilikuwa na vizia vizia. Unajua ndio njia yako hii, unaenda zako kazini unarudi. Kwa mimi nimetega hapa, bahati nzuri nimekuona. Mambo mengine fresh hivi. Sasa vipi kuhusu jibu langu?
Mimi nishakwambia, kwani wewe sio muelewa? Nimeshakwambia mimi sikuhitaji.
Ah, Jasmine, usifanyane hivyo bwana.
Jamani, kwani lazima?
Jasmine, hebu nionee huruma. Cheki mwenzio nilivyolipuka hivi. Hebu nitazame.
Mimi inanisaidia nini? Na kunea huruma utapata matatizo kwa ajili yangu. Kwani hutaki kunielewa?
Ah, sisi wanaume tumeumbiwa matatizo. Na ndio maana kuna nyimbo inaimbwa ile, wanaume tumeumbia matatizo. Umeelewa? Tusifanyane hivyo. Hebu njoo basi mara. Hata busu jamani. Jasmine. Jasmine, kitambaa chako basi hiki hapa njoo chukue. Ah, mapenzi ya kulazimishana baba, mimi hata siyawezaje. Shazoea ukishika mkono unaondoka naye.
My brother. Brother.
Jua nini dogo? Watu kama nyinyi ni wachache sana katika dunia hii.
Kwa kawaida yetu si kusaidia watu. Kuna jambo nahitaji kukwambia.
Hamna shida, wewe niambie tu kaka.
Nianzie wapi?
Ah, usijali, niambie mimi mdogo wako.
Unajua wewe kwa upande mwingine nakuita mdogo wangu, upande mwingine nakuita dadangu, kwa sababu marafiki zetu ambao walijazana mtaani kama mimi rafiki zangu bana, ukipita huku na huku utasikia bana, dada yako ajabu, dada yako mzima, shemeji, umeona? Kwa hiyo inabidi ni mdogo wangu, lakini inabidi nikute dada kama dada, shike nafasi ya dada.
Mimi najua tu anapenda kutania wewe.
Sasa nafikiria ni jinsi gani ya kuanza, lakini nimeacha nianze. Sasa mimi kuna jambo moja. Kuna msichana mmoja mimi nimetokea kumpenda sana. Yaani nimempenda ndani ya moyo wangu. Ni mzuri lakini kiumri ananizidi.
Sasa kaka utamwaje mtu kuzidi?
Sasa mimi unajua, kwa upande wangu sikutaka kuangalia umri kwa sababu wanawake wako sasa hivi bwana, unaweza kumtafuta mwanamke ana umri wa miaka 18, 19 akawa ni mtihani. Lakini kwa yeye mimi nilivyomtizama nikamsoma jinsi alivyo, ni msichana ambaye ni mzuri, mtanashati, ni anajielewa na jinsi alivyo mpole.
Basi sawa. Kama umemchunguza tabia, yuko vizuri, hamna shida. Mimi mwenyewe basi nimefurahi kusikia hivyo, maana nitakuwa nipata mtu kukaa naye hapa nyumbani.
Sasa kitu kingine nakaga nafikiria, kwa sababu ndio bado sasa hivi niko katika mbio mbio kumfuatilia fuatilia na msikilizia sikilizia, fuata sielewi mpaka sasa hivi. Nilikuwa nafikiria dadangu, hata wewe mwenyewe unisaidie saidie.
Ah, basi hapo unajua utafanyaje?
Mstari. So unajua ndio hilo sasa. Haya bwana.
Basi mimi naenda zangu nyumbani.
Mimi niko hapa tunaangalia movie zetu za kibongo hizi, unajua.
Haya.
Ujivuni lakini mistaki bwana, mbona hivyo?
Utaki nini wewe? Tulia.
Wewe unajua ni shemeji yangu lakini
Hainaga ushemeji hiyo. Acha kelele bwana, watu watasikia.
mbona siku kunifanyia mimi hivyo? Mistaki. Niachie.
Tulia wewe.
Niachie, unajua mimi ni shemeji yako wewe lakini.
Hainaga ushemeji hiyo.
Je, tabia mbaya hii mimi sitaki, unaniumiza.
Acha kelele.
Jamani, mimi sitaki unataka kunielewa.
Nikuelewe nini?
Mimi sitaki bwana.
Nikulinde wewe tu. Mimi nakutamani sana wewe.
Niachie. Ujifanye achie, mimi sitaki. Wewe shemeji yangu lakini. Unaniumiza.
Acha kelele wewe.
Nini sasa mimi sitaki, sitaki.
Nini naga ushemeji?
Unaniumiza.
Unajua mimi? Unanijua mimi wewe?
Wewe unanijua vizuri mimi?
Unanijua vizuri wewe? Ndio kumwambia Diwa.
Diwa?
Diwa ndo nani? Unamjua.
Potea. Potea bora wewe.
Kumwambia Diwa.
Hivi jamani. Nafikiri mmepata taarifa yangu, si ndio? Ndio. Sawa. Unajua mmekaa na watu wa kitongoji hiki na watu wa mtaa huu. Hapo watu wanakabwa sana. Watu wananyanyaswa sana, watu wanabakwa. Kuna vitendo vya ajabu ajabu vinafanyika. Sasa matokeo kitongoji kimekuwa kitongoji cha ajabu, hakuna amani. Sasa sisi kama makamanda, sisi kama askari jamii, tuko karibu na wananchi na lazima tusaidie chombo cha dola. Siku zote askari wanasemaje? Chombo cha dola wanasema lazima askari wawe karibu na nani? Na wananchi, na sisi tuko karibu na nani? Na askari. Sawa, lazima tufanye kazi hiyo na mipango yote imeenda sawa. Mimi nafikiri kwa sababu ninawafahamu watu wangu, tuko vizuri, ni watu ambao tumeenda tumefanya mambo mengi kila sehemu, tunaweza tukafanya kazi hiyo. Uongo jamani?
Yaani kweli Mungu.
Ah, tufanye kitu kama hicho, naona itapendeza sana. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Nakubali sana. Ndio. Basi tungefanya hivyo ili mradi mambo yaende sawa.
Sawa jamani, nafikiri baada ya kesho ama leo nikapiga simu tukaingia kazini kama kawaida. Hatutumwi kazi wala hatufundishi kazi kwa sababu kila kitu tunakijua. Sawa kamanda? Ndio. Okay basi. Haya tatizo. Ndio.
Ndio mimi alipiga ndio nini?
Wewe unanichukulia mimi simple, si ndio? Unanichukulia mimi simple, si ndio? Haya, kwa ajili gani hujatoa dongo?
Hela kula umeacha, hela kula umeacha unasema.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mpaka mimi mpaka nikuachie hela kula, wewe unashindwa kufanya maarifa.
Tena nataka kula nipate wapi? Hela kula nipate wapi?
Hela kula.
Napata kama kupika kama hujaniachia.
Hebu jiangalie wewe, unazingua.
Unaona matatu. Nasikia kitu gani leo naachia na Jasmine huko kuna ananiambia mimi nipike napike na wapi na hela napata wapi?
Shut up. Achana kabisa na masuala ya Jasmini. Mimi nakwambia masuala mengine, unataka kuleta masuala mengine ya Jasmini hapo. Jiangalie wewe.
Hela kula.
Wewe unashindwa kufanya maarifa, mtu ukatoa kitu hapo. Mpaka mimi nikuachie. Sio unataka kuniletea masuala ya kibwege bwege mimi wewe. Vipi tena na wewe?
Shemeji vipi?
Levo.
Shemeji.
Jikaze bwana na wewe kidume.
Shemeji. Shemeji vipi? Shemeji nini shemeji? Shemeji.
Jikaze basi Jefo.
Eh?
Vipi kwanza?
Una nini shemeji?
Nimepigwa.
Nani alokupiga?
Sijui.
Twende na kwanza ndani, twende kwanza.
Hebu subiri kwanza, usimshike kwanza eh. Jefo. Sikiliza basi na wewe, jikaze basi. Nani alokuzingua?
Nilikuwa wewe kila nani yule Jasmini. Sasa mimi nilikuwa namchunga. Ndio nikapigwa.
Pande za mitaa ya kwao.
Ndio.
Umeona mambo yenu?
Shemeji. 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 Shemeji.
Alo mzingua dogo yuko wapi? Usitake kuzingua hivi. Alo mzingua dogo yuko wapi? Tafuta pesa. Alo mzingua dogo yuko wapi? Eh?
Mimi simjui jamani.
Alo mzingua dogo yuko wapi?
Ndio naomba na mimi sifahamu jamani.
Ndio unatoboa, unatoboa Jasmini.
Sifahamu. Hamna.
Unatoboa Jasmini.
Sijui jamani.
Haya, niambie alo mzingua dogo yuko wapi?
Naomba nielewe
Alo mzingua dogo yuko wapi? Eh? Nitakuharibu sura, nitakuharibu sura. Alo mzingua dogo yuko wapi?
Sijui mimi.
Eh? Alo mzingua dogo yuko wapi?
Sijui bwana, leo mimi nachokwambia.
Wewe unazogoa.
Nazungumza nini?
Nakwambia unazogoa.
Unaona leo nachokwambia.
Alo mzingua dogo yuko wapi?
Oya. Oya, nikuaje babu?
Naona sasa. Mimi nilipiga na mtu mmoja kijana kama mahindi pale. Leo yeye amemkuta huyo.
Sema dogo, acha kuimba tarabu basi kwanza. Mbona naimba sana tarabu mwanangu mwenga vipi?
Sema nini wanangu? Baridi tu mzituni.
Mwafaka wangu ni nini? Mimi na wewe tunakuwa pamoja au mahusiano yetu yanakuwa vipi? Mimi nataka kujua yani kwamba tutakuwa na mahusiano au hatutakuwa na mahusiano.
Uko wapenzi kuanzia leo.
Kweli?
Ndio, kwani uamini?
Jasmini. Kwa hiyo uko tayari mimi na wewe tuwe wapenzi?
Ndio, niko tayari tuwe wapenzi hata sasa hivi pia inawezekana.
Moyo wangu ulikuwa unauma kishenzi. Da. Nimefurahi sana. Da.
Haya.
Wow. Kwa hiyo sasa bibi tunafanyaje sasa?
Ila nina wasiwasi sana na wewe. Ila nina wasiwasi sana na wewe. Yaani kuna mkaka mmoja anavaga ninja hivi, anaziba macho. Yaani kama nahisi kama vile ndio wewe.
Ndio mimi?
Mnafanana.
Yaani huyo kaka anavaa ninja hivi?
Anapenda kuvaa ninja, anajiziba ni umeona hata sura yake zaidi ya macho.
Simfahamu. Kwa nini?
Alafu isitoshe, namshukuru sana yule kaka amenisaidia, yani nimshukuru zaidi ya mara tatu mara mbili.
Sasa da.
Ana roho nzuri sana yani.
Tatizo ni nini kwamba wanakufuatilia kwamba unawadai au inakuwaje?
Hapana, yani kuna mkaka mmoja alikuwa zamani, yani boyfriend wangu. Katika kuwa naye mimi nikaja kumkataa. Kwa hiyo katika kumkataa ina maana mimi nikamwambia mimi sikutaki anielewe.
Ndio.
Yani yeye muda wote anapopita simu yote imesoma na mtu mimi mashuti, yani hataki kujua lolote. Yani mpaka sina amani.
Da.
Hapo yenyewe niko na wewe, yani nahisi kama vile anaweza katokea paka yani akakufanyia kile, yani nachanganyikiwa.
Da. Pole sana bwana. Mimi na ugomvi wapi na wapi? Siku ndo nitapigwa ngumi moja tunakufa hapo hapo.
Tulia tulia. Sio watu watamuua Mungu wangu jamani. Ngoja mimi nipate huko.
Shaba, mtu anakimbia kimbia vipi kienyeji anampotea hivi kijinga kijinga hapa.
Chini ya ulinzi hapo. Kani hapo hapo. Kani hapo hapo.
Shani, kuna jambo sana linanitatiza katika akili yangu.
Jambo gani?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Ina maana wewe ndio yule ambaye unanisaidia kila siku au?
Ah, hapana, kusaidia kwenye nini jamani?
Matukio mengi kanisaidia wewe. Mtu mimi mnafanana naye corporate yani. Mimi nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea unanificha. Alafu isitoshe, unakumbuka ile siku zile walipotokea wale watu? Yaani hata kilichoendelea mimi sikifahamu mpaka dakika hii.
Hapana, umenifananisha kiukweli. Kwa sababu mimi mara ya mwisho pale mimi nilikimbia na nikapotelea mbali kabisa.
Ila naomba tu niambie ukweli ili nijue.
Nakwambia kweli yani. Mimi huwa semagi uongo.
Kiukweli ni kwamba mimi sijafanya tukio la aina yoyote kusema kumpiga mtu na wala sijawahi. Itakuwa umefananisha watu wawili wawili. Lakini swala la mimi kupigana, mimi na ugomvi wapi na wapi? Nikusema napambana na watu? Ah, sijawahi.
Yaani kumbe wewe unakuja kuongea na mabwana huko afu na chacha nyumbani naungua. Hebu subiri. Tulia. Wewe. Wewe tembea na mke wangu. Wewe kwa nini kutembea na mke wangu?
Jamani kaka, jamani.
Wewe kutembea na mke wangu wewe? Unajua mimi nimemgania na ngapi mke wangu wewe?
Wewe kaka wewe.
Wewe nitakuja kukupasua.
Ni kaka.
Wewe sisi. Wewe kanyana.
Nani mke wako?
Mke wangu.
Wewe mke wako mimi.
Wewe mke wangu.
Mimi ni mke wako nakuuliza.
Sio mke wangu.
Kuanzia lini?
Sio.
Umechanganyikiwa?
Yaani sio kabisa. Yaani macho yangu nini? Samahani bro. Bro samahani sana. Samahani. Naomba nisamehe bwana. Unajua mimi macho yangu si nimevaa plastiki surgery wakati natokea huko. Kwanza sauti sijui nimevaa earphone, yani kabisa sauti ni ya mke wangu.
Wewe kaka samani ishia hapo hapo nakuomba. Wewe mtu ushampiga na moyo ushamuumiza. Kwa nini usimwangalie mtu kama anajua kweli mke wako sio mke wako?
Hajaumia bwana huyu, mkono wangu mimi ya sponge hajaumia bwana. Samahani bwana bro.
Yaani nahisi umechanganyikiwa sio bure.
Na kaka umeumia? Kama umeumia sana baba, naomba uende tu polisi pale ukachukue PFC uende hospitali ukatibiwe. Sema nimegongwa na treni.
Hiyo mimi naona. Sasa nifanye nini na mke wako?
Umeamini? Umeamini kama duniani wako watu wawili wawili? Umeamini?
Nimeamini ndiyo hilo.
Jamaa kanipiga bila hata sababu ya.
Inashangaa yaani jamani.
Sema sababu.
Jamani watu wengine nao.
Mbona uko uonekani hapa Chista?
Bwana Tini ni kwa mkoa?
Sasa hivi kwa binadamu.
Yani nilikuwa wilaya ya Ngara.
Ah, mkoani yani mji mwingine.
Mkoani, mji mwingine.
Ah, kaja bondo ulikuwa mkoani na baba hatari. Wapi?
Ngara.
Sasa Ngara hajakupenda kabisa yani.
Ngara imenipenda, tatizo mbu. Umeona? Wale mbu wa Dar na Ngara tofauti. Wale mbu wa Ngara kazi kazi.
Mbu wako si mabisho mabisho.
Ule mbu anakung'ata kama anakupiga kofi.
Kama risasi. Sometimes ujue mkoani unaweza ukapita ukasikia kumbe mbu wanakula vyao.
Sasa hapo mshamba anaweza kamlia akajua majambazi. Kumbe mbu.
Kwa malaria.
Malaria bwana mbaya ndio imenikondesha hivi. Kama ilijadilipo sasa hivi nalingana.
Okay, sasa. Unajua mbu kwenye chimbuko lao.
Ndio.
Kuna mkoa mmoja huku Arusha sijui moja kuna sehemu inaitwa Mto wa Mbu.
Mto wa Mbu.
Mara kule. Mara. Mara.
Alafu mbu wa Mara wanashikadi mapanga. Na wajua kazi kazi.
Pale Mara kwenye mto wa Mbu ndo wanapozaliwa mbu. Pale ndo wanahamishwa sehemu tofauti tofauti. Kuna mbu anachukuliwa anapelekwa Marekani, kuna mbu anachukuliwa anapelekwa India, kuna mbu analetwa Dar. Sasa wakishakuja Dar, mbu wa Dar ndo wanajibadilisha, ni wanakuwa masharubaro. Ya yo be.
Wanapiga hadi mlegezo.
Mlegezo sometimes wanapiga fulani kama Tupac.
Vidareki.
Kwanza hanyonyi damu. Wanakula kula chips. Wewe kama unabisha, weka chips zako, alafu asubuhi ziangalie. Utaona wanatoka mbu. Au chemsha mboga nini fresh hapo kwenye friji zima friji. Baada ya siku tatu fungua wanatoka mbu.
Wanaingiaje wale?
Wewe si ndio mabla zamani wanataka kupita na laini? Mabla zamani mbwa da.
Lakini mbwa mkoa kwanza wa shamba.
Mbwa mkoa baba wa shamba alafu nguvu kazi
ya taifa.
Nundu hilo. Mbwa. Wao wamekongata malaria.
Wameniambukiza malaria 18.
Mwanangu hiyo noma. Lakini tufanye tuende mbele na kurudi nyuma.
Sasa hivi
Mimi wakati nipo mkoa siku ya usiku nimelala.
ndio
Unaona?
Ndio.
Walikuja mbu kama 1000 kwa sababu mimi nilieka neti. Weka ile neti, wamekuja mbu kama 1000. Wakaifunua ile neti. Wakazama 1000 najifanya kama traffic na wenzake anafanya namna hii.
Wewe baki, wewe baki.
Wewe baki Baba wali ninyonya.
Wajamchukua mtoto?
Mtoto hajamchukua. Wamekuja mimi kuninyonya. Asubuhi mimi nimeamka nimekonda yani hivi nimebaki kama kijiti.
Kama mlijadilifu.
Sema ndio hivyo tu kujiongeza ndani sasa hivi nimerudi. Baada ya kuamka sasa mimi kustukia kama wale pale mbu ndo ananinyonya mimi damu. Ikabidi nikaamka nikapiga dawa.
Bangi.
Sio dawa, sio bangi. Dawa mbu. Kapulizia.
Kajua bangi.
Baada ya kupulizia sasa. Usiku nasikia na wachungulia hivi. Na waona mbu kama 500,000 wamekuja wote wamevaa maski.
Asa sio mbu.
Au sio mbu sasa? Kama maski hivi.
Sio mbu vipi? Wamevaa maski nakwambia ile sumu wanapanda.
Soudy Brown huyo.
Wamevaa kabisa zile dude za kuvutia oksijeni zile. Wanakuja wananyonya, wanavaa tena. Si ushaonaga kama ile watu wakiingia kwenye maji kwenye movie zile?
Wale wanaogelea na wana vile vidudu vya kupigia pigia hivi.
Wanaziweza kuvuta oksijeni zile.
Wale nawajua.
Ehe. Ndio wale sasa mbu.
Marafiki zangu tumesoma nao.
Sasa kwenye maisha haya tunaelewa.
Wale walikuwa wanataka kufanya vitu vibaya.
Da, mbu mwanangu wewe noma wewe.
Kwa wanataka kufanya vitu vibaya. Na bora waliwahi kuwaona. Wale hawakuchelewi kukuchukua kwenye kitanda wakakuinamisha hivi, wakakupanda juu hivi.
Predator.
Nini? Predator.
Eh.
Predator sikacheza movie ya Nodi yule.
Predator siku ile movie ya Nodi. Wewe umenipiga ngumi sikia jicho.
Kakupiga pua.
Una akili kweli wewe?
Namba yako nayo. Nini?
Una akili sana.
Mimi sina akili. Nenda shuleni kwetu shule Ilala pale muulize mwalimu Matata, Tini ana akili au hana akili? Mbona mimi sina akili? Mimi nina akili zangu babu. Yaani kilichonifelisha mimi darasa saba ni kuibia jibu moja, lakini kwenye moko likopo Nike.
Yaani mwanangu, nilichokuelekeza tofauti na ambacho ulichoenda kukifanya pale.
Wewe si umeniambia nikupige mimi? Si nimekupiga?
Wewe nimekwambia unipige mimi wewe?
Wewe si umeniambia nikupige mimi wewe? Sasa nimefanya, si nimekupiga pale. Ha. Mbona nimekupiga?
Mwanangu. Mimi nilikwambia vipi? Nimekwambia hivi mwanangu, njoo mpaka pale. Tu hata kipanga, unazuga pale mwanamke atakimbia, utanisaula saula unachomoka. Lakini mwisho wa siku wewe umefika pale, umenila zote. Wewe kunila zote mimi mwanangu.
Wewe unataka mimi niwe kama mwizi pale.
Sasa kumbe tulipokubaliana tumekubaliana vipi?
Wewe sasa wewe ndio una akili. Mimi wakati nakuja kufanya tukio nika ex-mind na kichwa changu. Ushaelewa?
Ndio.
Nikajua kabisa kama nikija kufanya tukio afu yule mwanamke atujampanga, atakuja kuita mwizi. Akishaita mwizi wakitokea raia wema nafanya sinauliwa.
Wewe unaogopa kuitwa mwizi.
Wewe vipi? Juzi mtu kachoma moto lelini hapo mwenyewe unaona shahidi bwana.
Yaani kweli sio mtoto wa kiume mwanangu. Unaogopa kuitwa mwizi? Si unakimbia tu faster.
Ndio mimi sio mtoto wa kiume. Mimi mtoto wa Mbeya huko.
Sema fresh mwanangu, hamna noma. Ila mimi nimejifunza.
Umejifunza.
Nimejifunza kupitia wewe. Wewe sio kunifanya mimi hivyo.
Sasa mimi nimejinyungunyungu.
Unajua zote. Mimi wakuliwa zote.
Baba wewe. Mbona nimekupiga mtama wa Kipemba kabisa mdebwedo ile taratibu.
Mtama Kipemba.
Mtama wa Kipemba kabisa ile ndio nilivyokupiga.
Kwa hiyo mwanangu, kama watu wanatokea pa ule mtama wa Kipemba ule.
Ah, wewe acha ujinga wewe. Wewe sikiza, mimi hapa nilichotumia mimi pia nimetumia akili.
Umeniteki
Wewe kuniambia mimi sina akili. Wewe ulivyoniambia mimi nije pale nikufanya si mimi kama mwizi, nikafikiria nikaona yule mwanamke pale hatujampanga. Akianza kuita kwa nguvu mwizi, mwizi, sija.
kwa hiyo unaogopa kuitwa mwizi.
Sasa je, wewe vipi wewe ndugu yangu wewe?
Mtoto wa kiume unaogopa kuitwa mwizi.
Sawa, mimi ndio mtoto wa kiume sawa, lakini mtoto wa Mbeya. Mimi nilichokifanya ni kuokoa nafsi yangu nikatumia my intelligence only.
Ah, okay, hapo nishakuelewa. Sasa nataka kitu kimoja mwanangu, mimi nishakutoa thamani. Wewe huna maana yoyote.
Sasa mimi na thamani gani? Mimi na thamani gani hapa? Thamani ni mimi mwenyewe na roho yangu. Wewe unajitafutia mwenyewe, kila kitu unajitafutia mimi mwenyewe. Alafu usinichukulie kispoti spoti. Mimi sio mtu wa kispoti spoti boya wewe. Ona naambia mimi eti ona tunasema mimi nasema mimi madini. Mimi madini. Angalia vitu vya kuzungumza bwana. Eti mimi nife kwa sababu yako wewe na demu wako. Wewe vipi?
Sogea.
Nisamehe Mungu nakupenda.
Unaniletea mimi masuala ya kibora.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe nakupenda, nisamehe.
Toa shingo hiyo. Usinishike.
Nisamehe Mungu nakupenda, nisamehe.
Usinishike.
Nisamehe.
Kavu nini? Hebu simama, simama. Simama. Nataka kuniletea mambo ya kiduanzi hapa mimi. Unanijua vizuri mimi. Hebu sogea hapa. Kwanza uweze kuondoka na hii wigi. Sogea hapa. Iondoke na kichwa.
Wangu siulizi tena, siulizi tena vitu kama hivi. Mume wangu usiniache, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu nakupenda, mume wangu.
Hebu vua ile. Vua nini hapa?
Nisamehe. Mume wangu nisamehe.
Ah, piga bunda.
Nisamehe.
Piga bunda. Piga. Nakubadilisha matokeo mimi. Kavu nini wewe? Unaniletea unyamolo. Wewe kavu nini wewe? Wewe unajua vizuri mimi. Mimi ambilisi. Unaniletea uzuri uzuri hapa. Kenge wewe.
Hivyo wewe una uzuri gani hasa? Wa kunigombanisha mimi na mume wangu? Eh? Una uzuri gani hasa kila kukicha wewe? Sasa kwenye ndoa yangu wewe, eh? Una uzuri gani hasa?
Umemaliza? Kati ya mimi na wewe nani alomchukia mwenzie bwanake?
Ila kama mume mali mchukue, ila tambua nitakuonesha. Utajutia katika maisha yako.
Kichirete kichirete kichirete. Yetubuhene kyangula tuburango. Abakuru ba waitu. Inkiri yumukurera. Inkiri yurete. Urete na hano nakunerete. Abangu chabarongo bachabanga ibitu. Ukiringi kene kene mikaji hano. We mtoto, unaonyeshwa na matatizo sana.
Matatizo
Unasumbuliwa na mwanamke.
Mwanamke? Mwanamke? Mbona wanawake tofauti? Mimi sina mwanamke mimi. Mwanamke gani ananisumbua mimi? Mimi mwenyewe naishi ghetto tu aloni aloni yani. Hasa masuala ya mwanamke hapa bibi muongo. Muongo. Hebu angalia tena, piga ramli zako tena. Piga ramli.
Wewe umewekewa vitu tumboni. Tumbo lako hilo linavimba.
Ah. Mimi asubuhi nimeendesha kitu gani kiweka tumboni? Sina usumbufu wote tumboni, mimi nipo sawa kabisa. Hata nikirukaruka sisikii kitu chochote tumboni. Kitu gani sasa bibi? Hebu angalia vingine bwana. Wewe unaniambia unapiga ramli hapa ili uangalie matatizo yangu. Sasa mbona unataja matatizo sio? Ina maana mtu akitoka huko akana matatizo yake, akija hapa tu anaambiwa kweli kwamba bwana wewe tatizo lako ni nini na nini. Kwa hiyo ni hivyo hivyo. Sasa mama mbona unakosea kosea?
Yaani umeona uno? Takwi hata ni nkugamba igai. Nataka yuko siko muganga.
Eh?
Naomba uniambie mimi nikusaidie.
Ah, umefeli. Majini hayafanyi kazi hapo. Kwa hiyo nataka nikusaidie mimi. Nikwambie mimi tatizo langu. Ah, okay. Nipe mji.
Nataka mji.
Nipe mji.
Unaenda Arusha?
Baridi. Siwezi kwenda kule, sitaki kupauka bila mpango wa furosheni bei gani sasa.
Unaenda Musoma?
Mapanga. Ukisikia nikutema.
Ateremke Mwanza.
Mwanza kwa ajili ya Sato. Kwa ajili ya Sato sasa Mwanza. Tatizo langu mimi bibi, unajua mimi nataka kuwa tajiri. Nataka tajiri mkubwa sana.
Tunapotaka haraka. Patuna mwana mkiuli.
Ndio nataka mimi niwe tajiri. Nataka niwe tajiri mimi. Na unapokuwa tajiri ujue watu wengine wanakuwa wanakuogopa. Unajua kila siku tunakabana kabana hapa mtaani na vijana na nini, tunaishi watu kwa hofu. Lakini unapokuwa tayari una mila yako utaheshimika na utaogopwa. Kwa sababu mimi pia nitakuwa na uwezo wa kununua mguu wa kuku, nitakuwa na uwezo wa kununua kifaru, nitakuwa na uwezo wa kukodi jeshi kwa ajili ya kunilinda vile vile, kwa sababu I have my money in my pocket, baby.
Si unataka utajiri? Mlete mama au baba au mkeo.
Mama, baba, kwa nini saa wote tuwaue?
Wewe
Ah, mimi una roho mbaya wewe. Wafe. Sasa ukishakufa mimi na utajiri wangu nikiumwa, nani atakuja kunisaidia? Nani atakuja mimi kuniuguza? Nani atakuja kuniuguza mimi? Acha roho mbaya bwana. Binadamu wenzako wanataka uhai wale.
tatihore mona.
Yule muona wakikiki.
Mkugote hunibwere.
Tafuta mtu mwingine, hata wa masera hawa wanaokabakaba watu, si useme tumchukue mmoja tumuue tu. Au wawe hata wewe. Alafu mimi niwe tajiri hapa, lakini unaambia wazazi wangu wewe au mke wangu mimi wewe.
Sasa nakusaidia na mahindi.
Sasa mahindi sasa hapo ndo sijaelewa. Swala la kilimo linaanza.
Akimeza moja tu utajiri wako mwaka mmoja. Ukao ukilijua hilo. Akimeza ya pili unapata utajiri miaka hii.
Miwili yani.
Akimeza matano Miaka 5 utajiri unaupana mpaka unapopenda mwenyewe.
Asipokula kabisa hilo hindi.
Mwanangu, asipokula kabisa unakufa.
Ah. Hiyo nayo achana nayo. Wewe utajiri wa mawazo, wewe mtu unakaa mwaka mzima tu unakuwa tajiri. Akila mawili miaka miwili unakuwa tajiri na mihela yako, lakini kuna waza muda wote una dead high style. Alafu ukiwa unajua kama unakufa, wewe unakonda. Unajua kabisa bwana, mimi mwaka wangu ndo wa mwisho, zimebaki siku mbili sasa.
Pole mwana, mtomo kong wewe.
Cheki sasa.
Una mtomo kong sana.
Hashtag. Wewe tafutie tu issue nyingine yani mimi kwa tajiri.
Ah.
Tafuta vingine, tafuta kingine, tafuta kingine.
Sasa kingine lete mchele. Lete mafuta. Lete mdalasini.
Labda lasini.
Lete kitunguu saumu.
Saumu.
Lete kitunguu maji, nyanya, iliki na kuku. Hapo unapata utajiri.
Ah. Yaani mama hapo umenitajia mdalasini, iliki, vitunguu saumu, kitunguu maji, nyanya. Ili swala nyanya naona kabisa unataka kutoa kitu cha kachumbari. Alafu hizi mdalasini sijui iliki na naona anataka kutoa kitu cha pilau. Sasa inawezekana unaagizie kuku na mchele, mafuta, kila kitu. Wewe mama njaa. Wewe una njaa. Kweli mimi nakwambia. Yaani unatajia eti mdalasini sijui si kama pilau. Wanakutoa pilau. Sasa mimi nashangaa mara kwanza nakwambia hivi, niangalie ramli, piga ramli, unapiga ramli na unataja vitu sivyo kabisa, mambo hata vipi? Ah, mwana unaleta kwenye pilau. Nimejua tu mdalasini. Nyanya maji, kitunguu maji, swala kachumbari. Umesahau pilipili na ndimu.
Huwezi kupata utajiri wewe.
Nenda wewe, tajiri gani wewe?
Nenda. Wenyewe watu unatuharibia.
Wewe mtu uwe mtu wewe zako.
Nenda.
Nenda bwana huko.
Unatuharibia mie.
Na ningekuwa napanga ningekupiga la kichwa. Unahangaika. Unataja viungo vya pilau mimi.
Unajua hao vijana wanataka kuwa wanatuharibia sisi. Wanapotaka sivyo, wanatuharibia sisi. Uganga wetu. Huyu si kabila gani huyu mtoto? Afadhali angekuwa mkulu kabila langu ningemsaidia, lakini huyu.
Baby, unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua toka sisi tuanze mahusiano yetu mpaka sasa hivi, na kama ndoa inatujia karibu karibu hivi, muda si mrefu sisi tunafunga ndoa ya. Si unajua?
Najua.
Yaani hicho ndicho nachokiona mimi kwangu.
Ni kweli. Sasa mimi yani ikija kutokea, ikija kuwa hivyo, yani mimi nitamfanya mpenzi wangu.
Ah, hiyo ndo mbinu yangu mpya ambayo nataka niifanye, kwamba nataka nikuchukue wewe safari ya kwanza kwanza nakupeleka kwa mdogo wangu kule.
Pia na Ndio.
Sawa eh? Wanakufahamu kule. Mdogo wangu anakufahamu na jamaa zangu, wajomba, shangazi, elewa eh? Kishakufahamu vizuri kabisa. Kinachofuata tunaanza kufanya mikakati ya ndoa. Maana nakuja kwenu huku, siku nalo wajomba zako, shangazi zako, nani, baba mama wako huko, wako wapi mikoani?
Wote wapo. Wote wapo. Ah, wengine wako mkono, wengine wako hapa mjini leo.
Basi tutawafuata, tutakaa nao, tutafanya mikakati ya ndoa. Si unajua tena.
Sawa mpenzi wangu, nafurahi sana yani, hata sijui nisemeje.
Mambo mengine yanaendaje lakini? Kilalie unajisikia kama mshauasha, mshauana.
Acha mambo yako bwana.
Unajua.
Ah, bibi.
Umependa? Hebu ifungue kwanza uicheki. Hii cheni sio mchezo, yani bei yake ni sio mchezo. Gramu kama 100. Kama utaona nakufaa
Unamfaa nzuri sana.
nzuri, basi itabidi kitu ambacho nitakachokifanya kwangu mimi kwamba sio nikuachie hii, ila mimi nikakutengenezee kama hii, lakini niitietie manakshi manakshi nini maurembo urembo yale kwa chini, na kwa kitu kikikaa hapa kinang'aa kweli kweli, yani sio mchezo.
Jamani. Mimi nimeipenda hii sana, nzuri.
Au sio? Mikakati mingine nakwambia
Mikakati mingine mizuri tu, sijui wewe mpenzi wangu.
leo sasa vipi siku nije?
Sawa, sasa kwa sisi.
Maana na hamu ya kunywa chai yako, yani tengenezee chai moja ya maziwa safi kabisa, kigonga fresh.
Usijali, nitakuandalia.
Au sio? Basi sasa mimi nataka nifanye kitu cha ustaarabu mmoja. Nataka nipandishe juu hivi, kuna vitu fulani nataka kwenda kuviandaa. Si unajua mambo kazi kazi haya. Kama Mungu atajalia mambo yangu tutafanya mapema na kuja kuchai. Lakini kama bahati mbaya imetokea sikufanikiwa kumaliza mapema, tutasamehe, naweza nikaja hata kesho.
Bwana mambo sijiteni bwana urudi. Baby, unajua bila wewe Sasa niko na usingizi.
Kweli?
Yeah.
Sasa nikwambie kitu nataka nibusu kidogo.
Haya.
Yaani mimi moyo wangu muda wote unafanya.
Una yani unatikisika?
Sasa mimi ngoja nikimbie kidogo.
Haya, poa bibi.
Tena pale ndipo kukuta bro. Kama mambo vipi? Okay, sasa sikiza brother. Yaani nachokiongelea hapa mimi nimeona kwa macho yangu mimi mmoja naambia mtu wote. Yule mimi nimekuta kwa macho yangu mimi mmoja nimemuona unavyoniona hivi.
Umeona nini sasa?
Nimeona sio mshikaji wa twende pale bikisikuli dukani. Baada ya kuharibu pale akanipiga akarudisha ndani. Ile ndio sasa hivi nimemuona kwa macho yangu. Mimi nimemuona pale pale. Ile kutoka nimekuta kwa Shemela. Nimekuta kwa Justine kwa macho yangu nimeona sasa hivi.
Umemkuta wapi?
Ngoja Jasmine kwa Shemela pale pale. Yaani unavyoniona na maema nimetoka huko nimekuja moja kwa moja pale pale basi.
Muda gani umemkuta?
Sasa hivi unavyoniona.
Umemkuta na Jasmine?
Ngoja nikuja na pale nimekuta na brother. Yaani changamka bro, changamka tamkosa mimi nasikanai na nipige vina nipige bure yani. Sasa.
Amka wewe! Wewe uliokuwa naye hapa yuko wapi?
Kuna mtu yoyote.
Sitaki kuzungua, umesikia?
Kweli.
Nakwambia wewe boya uliokuwa naye hapa yuko wapi?
Bwana.
Eh?
Eti hapa.
Wewe boya yuko wapi?
Bwana.
Nitakukata shingo.
Mimi sina ngoja mshomo wote amekaa pale.
Nitakukata shingo. Boya yuko wapi uliokuwa naye?
Bwana mtu yoyote jamani.
Haya, simama juu, simama. Simama twende. Simama, simama. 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 Bora yuko wapi unasimama naye? Kaenda wapi bora unasimama naye?
Wewe nimekuja nimepita hapa.
Hujakuwa na mtu hapo. Hujakuwa na mtu. Twende, twende, twende. Twende.
Niambie ndugu yangu.
Yeah, tini na vipi?
Kama kawaida. Fresh.
Mzima kabisa.
Mimi mzima baba.
Uonekani mwanangu.
Bwana we, jua kali sasa hivi ndugu yangu na rangi zinafifia basi kuonekana na kuwa shida.
Toka siku zile mwanangu kimya mpaka sasa hivi.
Harakati, harakati.
Ah, basi mwanangu niko hapa kati hapa nakuona mwanangu unakuja vibaya. Kajua huyu si mwanangu Tini huyu. Mimi si unajua tena na juu hapa.
Unaelekea juu hivi.
Juu kwenye mikakati yangu. Si unajua mimi mzee wa michakato unajua. Mambo yetu ya kazi ya si unajua.
Okay, sawa. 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 Mbona tupeani madili lakini?
Dili mwanangu bwana zipo.
Dili gani sasa?
Sema wewe mwenyewe ndo kuonekana uonekani. Sasa mimi nitakupaje dili wakati wewe mwenyewe uonekani?
Mzungu sasa amelaisha sasa hivi bwana. Dunia ipo kwenye kiganja. Unanipigia simu baba, kuna moja mbili, kuna hili.
Da, yani kwa hilo rafiki yangu utanilaumu. Unajua kwa sababu gani? Kuna muda fulani mimi nilipoteza simu. Kwa hiyo ikabidi mimi nirenew line, ninunue simu nyingine. Kwa hiyo mambo yakawa paraganyika, ni varanganya varanganya. Kwa kila kitu kikawa kigumu kwangu. Kwa hiyo nikashindwa hata kukupata.
Sasa lakini ila sasa umebadilika.
Kwa nini?
Kuna exchanging kidogo zimetokea.
Mimi mbona niko kawaida tu mwanangu, mwili wangu ndo ule ule.
Hamna, ni wewe umechonga bwana ng'ang'aa nini?
Mwanangu, siona mwanangu kidogo mwili nimepata fresh. Lakini najiona kawaida.
Inaonekana kama umeokoka.
Kuokoka. Baba, sisi rangi zetu na kuokoka wapi na wapi?
Maana sioni macheni cheni yako yale napiga macheni akachakacha nini unajua ile. Makapelo mzee wa makapelo sometime. Makofia yako yale kama mizula ola. Naona sasa uko
Bwana kweli.
umeokoka.
Nimesahau.
Umesahau kuokoka.
Sio kuokoka, nimesahau cheni yangu hapo chini hapo.
Itakuwa guest hiyo.
Ah, so guest.
Mimi najua cheni hebu level hivi hivi.
Hakuna, kuna mtu wangu mmoja hapo naenda kumcheki. Anyway mwanangu, tutawasiliana mwanangu. Ngoja nirudi hivi kidogo mara moja.
Da, basi poa poa, haina noma, haina noma mwanangu.
Ah, fresh.
Haina noma. Ama naye last. Oa sasa. Wewe tunaenda huko huko unaniachaje pale kati mimi naenda huko. Usipate kwenda tunaachana tu hapo.
Wasikiliza bishofu kwanza, simpe pande hizi kelele. Hapo pande hapa kuna makaburi tu ameleta kuja kwa mzima na kuja.
Oya wanangu, yule mpaka sasa hivi kazingua mabambo.
Oya.
Umenisoma wanangu. Yaani yule mpaka sasa hivi kazingua mabambo. Sasa sikiliza wewe demu, umesikia? Huyo boya si anakupenda sana wewe. Eh? Huyo boya si anakupenda wewe. Sasa aje kukuokoa. Nataka nikufanye kitu ambacho takatifu.
Yasmin. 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 Yasmin.
Sherukani, Sherukani, nimekutana na wauni hawa wawili ndugu yangu. Wamemchukua Jasmini, wameonekana huko bondeni. Wala sio muda mrefu. Sasa hivi hapa ninavyokuambia ndugu yangu.
Mama, wewe si mzuri. Eh? Wewe si mzuri. Sasa mimi nataka nikutoboe toboe, nikutoboe toboe. Wewe si mzuri wewe. Eh?
Ndio. Naomba mwachie mwanamke.
Wewe kama nani?
Unataka kunijua mimi nani?
Vua kwanza hilo tabala lako.
Kiukweli ni kwamba mimi sijafanya tukio la aina yoyote kusema kumpiga mtu na wala sijawahi. Itakuwa umefananisha watu wawili.
Wa Shabaki, hebu mshughulikie huyu boya.
Mama, simama. Wacha, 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 wacha. Wewe kushindana sisi? Eh? Unakuwa mkabaji, unasumbua watu mtaani. Wewe nani? Wewe nani? Unajua unaweza kupigana sisi?
Anajiita Dewa.
Wewe
Yes. Pole. Pole sana. Sawa. Pole pole. Afande.
Naam.
Asante sana kwa ushirikiano.
Na mimi nashukuru sana, asante sana kwa ushirikiano wako. Watu kama nyie ndio tunatoa kwenye jamii. Tuliahidi tutafanya kazi na tumefanya. Asante sana.
Asante. Baby.
Mpenzi wangu.
Bwana, hapa ndio nyumbani.
Ukaona?
Kama unavyopaona hivi ndio nyumbani hapa, na ndipo walipojenga baba na mama.
Nyumba ni kubwa nzuri.
Ni kubwa sana hii. Inataka kuzunguka kule uani kote kule. Ni nyumba kubwa kabisa. Na tunaishi watu hawa.
Wawili.
Ni mimi na mdogo wangu tu wa kike. Anaitwa Rose.
Ndio.
Nyumba hii alijenga wazee wetu, lakini ndio hivyo wazee wetu tena hatuko nao tena kama vile nilivyokueleza.
Ndio.
Labda ningekuitia mara moja.
Hamna shida.
Rosie. Rosie.
Amen.
Hiyo hapana. Atafurahi. Vipi? Mara jambo. Huyu ndo Rose. Ndio dadangu ambaye nakwambia. Ni mdogo wangu lakini namuita dada. Tushazoeana hivi. Rose. Huyu ndo wifi yako.
Wifi. Hey, karibu. Hiyo ndo wewe jamani.
Ndio mimi.
Nashukuru kufahamu.
Hata mimi nashukuru kufahamu ifi yangu.
Jamani, kwa nakusubiri kweli kwa hamu.
Jamani, usijali ifi yangu, hata mimi nimefurahi sana kujua ifi yangu kufahamu. Tuzidi kufahamiana zaidi ya hapo.
Ah.
Sasa anaitwa Jasmine.
Nashukuru kumfahamu.
Nilishai kukuambia tulikaa nikakwambia.
Na nilikuwa nasubiri sana hii siku ya leo. Yaani sijategemea kama ungefika.
Ndio ishawadia leo.
Jisikie uko nyumbani.
Haya, nashukuru.
Unajua humu ndani dada yangu alikuwa anakaa peke yake kana kwamba hata nikigonga mlango koko koko koko. Aita jini, baada ya kuita dada jini.
Kweli?
Jini nifungulie. Na kweli nakuja kama mzuka huu. Ndio nifungulia mlango mimi. Kwa sababu
Kweli unashangaa wifi?
Jamani.
mguu mwenyewe ndo kama unauona huo. Cheza hata mpira. Yeah.
Karibu sana.
Haya, ifi yangu nishakaribia.
Hello?
Sikiliza wewe boya Sharukani, huu mchezo ndo kwanza unaanza. Ndo kama picha yani ndo kwanza linaanza hili.